Tunawaleta wageni wetu. Situmpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi Baba Askofu anapoingia katika nyumba hii. Aha, na wageni wetu kwa heshimiwa, tuinue mikono tumpatie Bwana Mungu sadaka nzuri ya makofi. Ni kwa ajili ya Baba Askofu pamoja na wageni wetu wote waliofika. Wageni wetu karibuni, tunaweza tukaketi. Chukua kiti chako mahali ambapo kuna nafasi. Aha. Naomba tuchukue kiti tuweze kuketi. Tuchukue kiti tuweze kuketi. Naomba tuweze kuketi. Naomba tuweze kuketi. Natafuta utulivu tu fulani kwa ajili ya Mungu. Aha, kuwe na kupumzika, kuketi vizuri. Asante. Asante kwa Mungu. Asante. Inua mikono yako tumshangilie Bwana wa mabwana kwa wageni wetu tena mara nyingine. Wageni wetu karibuni. Wageni wetu karibuni. Muda wetu ni mchache ambao tutatumia mahali hapa, lakini niliambiwa kidogo. Karibuni, Your Excellencies, the governors and our daktari Bwana Oburu. Tunafurahia sana kwa kuwa katika nyumba hii na wageni wote waliokuja. Kulikuweko na kipindi kidogo, dakika mbili baba, dakika mbili tu niliambiwa, maana nilikuwa nataka tu mchango kidogo kwa ajili ya kazi ya Mungu, na nikaambiwa ningojee wale, nikajulishwa kuna wale, nikaambiwa ningojee wale, na wale washafika. Si ni kweli? Wale washafika. Aha, muda ni dakika mbili. Naomba wageni wetu, kuna kazi ya Mungu tunaendelea nayo hapa. Wakati ule mlikuja mlitupata tunonoka, lakini leo mmetupata katika nyumba ya Bwana, Shalom Miracle Church Headquarters Mombasa. Hehe, leo mmetupata kwetu, tunafurahia na tunataka kubomoa kule, tusongeshe kazi ya Mungu kule. Kuna nyumba nyingine kama hii Bwana ametupatia kule. Neno hayo unatosha. Nipate mgeni wa heshima wa shilingi 50,000, 20,000, 50,000, 100,000. Dakika ni mbili tumalize. Wale washafika, wale washafika, wale wamefika. Ni maneno niliambiwa, si mimi, ni wale wamefika. Dakika ni mbili, dakika ni mbili. Till number ni hii hapa, till number iko hapa. Dakika ni mbili, tumtumikie Bwana. Nafasi tumepata ni ya kipekee. Baba yetu askofu ametuonyesha ile njia ya kumtumikia Mungu peke yake. Kwa hiyo nyumba hatuna mambo mengine, ni kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu na kumuomba Bwana wa mabwana. Dakika ni mbili. We start, yes, we start. We start. Mgeni wetu hapa ametupatia fedha 100,000. Aha, dakika ni mbili. Dakika ni mbili peke yake. Dakika ni mbili peke yake. Mimi namaliza muda wangu, dakika ni mbili. Nafasi mmepata ni ya kipekee. Till number ni hii hapa, ukituma nijulishe. Dakika ni mbili, nafikiri moja imeisha. Moja imeisha. Dakika ni mbili. Dakika ni mbili. Dakika ni mbili. Gladys Wanga.
Governor Abdulswamad 100. Yangu pia 100.
Aha. Ah. Dakika ni zile mbili. Nitawaambia kitu nikimalizia dakika ya pili. Wageni wetu wale washai Beatrice washafika, ni relax. Aha, dakika ni 2. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo. Hey. Wageni wetu wajua wale wanakataa, wale washirika wanasema nisimalizie. Tuwaongeze ngapi? Hapana, 2 kwa sababu ya heshima ya baba yetu hapa. Programu iko very tight, hatuwezi enda madakika mengi. Dakika zingine 2 mbele ya Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu, mtumikie Mungu. Dakika ni 2 extra. Dakika ni 2 extra. Dakika ni 2 extra. Beatrice. 10,000. Huyu amepata kumwelewa Mungu. Amepata kumwelewa Bwana wa majeshi. Huyu anaitangwa Bwana wa majeshi. Anatisha kama ni 10,000. Mungu akubariki. Anaitwa Bwana wa majeshi. Wewe ukimuelewa huna shida na yeye. Nyakache 10,000. Kaluma. Aha. Yaani Bwana wa majeshi. Na nafikiri dakika zetu zinaenda kuisha, wageni wetu. 3,000. Tumpatie sadaka nzuri ya makofi mgeni wetu. Mimi wajua namaliza kwa sababu 10,000 mgeni wetu huyu. Aha. Aha. Namalizia. Ukichelewa, wajua Mungu akikupa nafasi hawezi akakungojea. 10,000 huyo mgeni wetu mheshimiwa. Mungu akikupa nafasi hawezi akakungojea, maana alikupatia uhai na amekuamsha. Wewe ni mzima, unapumua, haujalazwa hospitali, hautumii ile oxygen, unatumia ingine ya Mungu ya bure, alafu akusubiri na amekuita. Hapana, naomba nifike hapo. Mgeni wetu 10,000 huyu. Aha.
Mimi ni mgeni Gen Z, sitangaza.
Huyu anasema ni mgeni lakini sitangazi. Tuko, anasema tuko tayari. Aha. Hata sitangazi, lete.
Linda ground.
Linda, Linda ground. Hii ground inalindwa hii. 20,000. Linda ground. 6,000. Linda ground. Hiyo hanga iko sawa. Imeiva ama haijaiva? Iko sawa ama iko sawa? Tumalizie hapo. Kwa sababu ya muda, wacheni. Wacheni tufike hapo. Gavana wetu Gladys Wanga ametupatia 100,000. 10,000. Asante baba. Asante. Wajua huu mchezo ni wa Mungu. Gaucho. 2,000. Galash. Galash. Ametupatia 100,000. Beatrice Alachi 20,000. Huu mchezo ni wa Mungu. Usinihesabu hapo. Na nikikukosea we nisamee in advance. Jalas, Jalas nimesema 100,000. Nishasema, walishangilia kitambo. Gavana wetu 2000. Wajua ile kitu mnafanya nyinyi, Mungu atawaingiza kwa haya maofisi, hamtaamini.
20,000.
20,000. Yaani Mungu atawafungulia milango ambayo hamtaiamini. Alafu Governor Abdul Swamad 100,000. Ya mwisho, maana siwezi kupatiana muda mrefu hivyo kwa Mungu, hapana. Nasema fedha na dhahabu ni ya nani? Ukikawia kawia kipindi kikiisha, ukipata ni kazi. Hawapati leader. Daktari Oburu Baba huyu ametupatia half million. Namleta kiongozi wa washirika wanarika hawa wanarika wetu walio na program siku ya leo. Tuchukue muda mchache sana, muda mchache sana, muda mchache sana, twende katika sehemu ya ibada. Mungu ainuliwe, Mungu abarikiwe akiwa juu mbinguni.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wageni wetu leo ibada ni ya Gen Z for Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana katika hii nyumba wanampenda huyu Yesu. Naomba usimame katika miguu yako, masaa yetu ni mazuri. Tunapoenda kusikia kutoka kwa Mungu, ninaomba tu uandae moyo wako masaa kama haya, ukajiweke tayari, ukasikie vile Mungu anataka usikie siku ya leo. Kupatikana kwako katika nyumba hii usiichukulie tu kawaida. Kuna ujumbe wako Mungu anatumana ni kwa ajili yako. Worship. Worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We honor you. You are worthy, my Maker. You are worthy. We worship you, Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Baba, kama wewe, hakuna Mungu kama
Praise God, church. Praise God. Nafasi nzuri ambayo Bwana ametutendea siku ya leo, kusonga mbele zake na kusema tu Baba asante. I want us to do something. Nataka mnisaidie tuimbe nyimbo mbili tu, and then niwaletee kile Mungu amewatayarishia. Anga imebadilika. Nainua Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Mlinzi wangu, ni wewe Baba, ni wewe, utukuzwe Yesu. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Ninainama mbele zako, mimi ninakuabudu. Nakuinulia mikono yangu Baba, mimi nakuabudu, wewe ni mwangu Baba, unanyenyekea Baba, wewe ni Baba, sina mwingine Jehova, sina mwingine Baba. Oh, haleluya, haleluya Baba. Hey! Umetembea nami Baba, kama sio wewe ningekuwaje? Umenisaidia sana, kama si wewe ningefanya nini? Umenitetea Baba yangu, kama si wewe ningelikuwa wapi? Majamaa zangu waliponiacha, kama si wewe ningefanya nini? Niliowajua waliponiacha, kama si wewe ningelikuwa wapi? Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu. Hapo mimi ninasema kwamba ninakuabudu wewe Bwana Yesu Baba. Oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father, oh my Father. Ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama, Baba ninainama. Ingia kwa hiyo anga sasa. Ambia Mungu unataka nini? Kwa dakika moja tu. Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? Ambia Mungu unataka nini? The King is listening. The King is listening. The King is listening. Asante Yesu. Asante Yesu. Nachukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo, take off service. Ni ibada tuliyopewa kama sisi vijana. Nashukuru Mungu kwa kutupea fursa kama hii, another opportunity as Gen Zs kuja tu mbele zako and to say thank you. I want to thank all our distinguished guests for coming to join us in this service. I want to thank the entire ministry, the entire congregation. Nasema ni asante kwa kujitolea kuja siku ya leo. Hadi hata kwa wazazi wetu, our spiritual parents, Bishop Robert Elio Wafula, Bishop Pamela Wafula. Fursa kama hii haikujangi rahisi. Haikujangi rahisi. Tunasema tu ni asante kwa kutupatia fursa kama vijana.
Niko na muda mchache. You may take your seats. Niko na muda mchache. Sema we. Sema we. Leo kuna mtu atapachikwa kitu. Fervent prayer, main topic. It must work. Bwana Yesu, bila wewe. Nataka mtu aingie hapo haraka. Bwana Yesu, bila wewe. Yes! Mwana wa Mungu, bila wewe. Twende mara ya mwisho. Bwana Yesu, bila wewe. Job chapter 14 verse 7 to 9. Job chapter 14 verse 7 to 9. Job is in the middle of Genesis and Revelation. Hapo katikati tu. Kama umefika, shout an amen. Kama umefika, shout an amen. The Bible says, there is hope for a tree that has been cut down. It can sprout back to life, even though its roots grow old and its lump dies in the ground. Ni nani amesikia hiyo? Wacha nirudie tena. It can sprout back to life, even though its roots grow old and its lump dies in the ground. With water, it will sprout out like a tree. Nipate mtu mmoja tu ainue mkono aseme it must work. Nipate mwingine ainue mkono tu aseme it must work. Nipate mwingine ainue tu mkono aseme Jesus. Ujumbe ninayokuletea siku ya leo, uta Ni mambo mengi umepitia kufika hapo ulipo. Mzee alihubiri siku moja akasema, be the remnant that God is looking for. Mambo huweza kuwa magumu, dunia inaweza ikakuvunja moyo. Wale watu ambao uliwaita my brother, wale watu uliowaweka, uliosema ni wale marafiki zangu wa ukwapa, hao ndio wanakugeuka mara ya mwisho. When you really need a place kuegemea tu, unaangalia kando, utaangalia kando, uangalie nyuma, hutapata mtu, hutapata mtu.
I don't care. I don't care nini wameua ndani yako. Mungu ametuma nikuje aksha kalabusha. Utachipuka tena. Utachipuka tena. Nikiwa kwa hii madhabahu, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana, nasimama mara saba na kunyoshea kidole, wewe utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena, utachipuka tena. Raundi hii, angalia mwenzako, mwambie raundi hii kitaeleweka. Raundi hii kitaeleweka. Raundi hii kitaeleweka. Raundi hii, you have something called heavenly backup. You have something called heavenly backup. God is on your side. God is on your side. Umekosea mtu. Umekosea mtu. Wanakufuata ya nini? Umewaambia ati lazima wakue hapa ati ili ndio uendelee. Umewaambia mtu hivyo? Umeambia mtu hivyo? Utachipuka tena. This time around kitaeleweka. This time around kitaeleweka. Psalms chapter 9 verse 34. Nilisoma hiki kifungu nikasikia tu kitu kimenitoka. My enemies, my father. Sikiza kwa makini. My enemies, my father. Turn back when you appear and fall down and die. You are fair and honest in your judgment, and you have judged in my favor. Jesus has judged in your favor. Jesus has judged in your favor. Mzee alisimama hapa akahubiri, your case is closed. Jesus has judged in your favor. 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 Na hapo mahali ufifika, usiangalie huko nyuma. Usiangalie huko nyuma. Ni makosa. Usiangalie huko nyuma. Angalia mbele. Jesus has judged in your favor. Siangalie nyuma. Jesus has judged in your favor. Raundi hii, kwa mamlaka niliyopewa na Bwana katika hii madhabahu, ninasimama nikikuangalia nikisema, maadui zako waende kule wataenda, lakini wakati huu, from now henceforth, hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Katika hii madhabahu, kwa hii nguvu niliyopewa na Bwana juu ya maisha yako, hawatakuweza, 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 hawata. Usiogope. Kile chako kilicholiwa na nzige, kile chako kilicholiwa na nzige ambayo adui alisema hutakipata, inachipuka tena. Utarejeshewa, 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 Jesus has judged in your favor. Utarejeshewa. Hakuna venye umeng'ang'ana ukiwa kwa magoti, then mtu tu mahali kwa sababu ako na wivu, kwa sababu anakutakia mabovu, anasema huyu asifanikiwe. It cannot work that way. It cannot work that way. Haiwezi. Mtu asema Aje sasa? Aje? Aje? Make it make sense. Make it make sense. Wewe sasa na machozi yako na jasho yako katika madhabahu ya Mungu, then mtu anasema usifanikiwe. Nisaidieni kujiuliza. Nisaidieni kujiuliza. Aje sasa? Make it make what? Make it make sense. Make it make what? Make it make sense. Make it make sense. That is why hata kama umeumizwa moyo usijaribu. Don't even think about it. Hata kama umevunjwa moyo usifikirie, sahau tu. Sahau tu. Psalms chapter 121, it says, I look up to the mountains. Where will my help come from? I look up to the mountains. Msaada wangu unatoka wapi? Unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. I know it's not easy. I know it's not easy kufika mahali penye umefika siku ya leo, kusimama vile unaweza ukasimama siku ya leo. I know it has not been easy. Umepitia mambo magumu sana ambayo inakuvunja moyo. Umekutana na watu, umekutana na watu, hiyo masaa unawaangalia unasema, Mungu, nilimkosea wapi huyu? Nilimkosea wapi? Nilimkosea wapi? Ukiangalia huko nyuma vile ulivyomshika mkono alipokuwa chini, ukiangalia huko nyuma vile ulimuinua akiwa hajiwezi. Now it's your turn. Utaongea na nani? Utaongea na nani msimu kama sai? Utaongea na nani? Wale uliowaita marafiki, hakuna anayejitokeza. Utaongea na nani? Utaongea na nani? Msaada wako unatoka kwa Bwana. Msaada wako unatoka tu kwa Bwana. Unatoka tu kwa Bwana. Isaiah chapter 43 verse 11 says, I alone, I alone, I'm the Lord who can save you. My sister, my brother, utachipuka tena. My sister, my brother, utachipuka tena. My sister, my brother, utachipuka tena. Utachipuka tena. Because this time around, heavenly, heavenly backup. Heavenly backup. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Mungu ako na wewe. Mpendwa, Mungu ako na wewe. Mungu ako na wewe. Usiogope ya watu. Angalia mbele. Usichoke na magoti. Mungu ako na wewe. Isaiah chapter 60 verse 15 to 16, the Bible says, you will no longer be forsaken and hated. A city deserted and desolated. Why? I, your God, will make you great. I, your God, will make you great and beautiful again. Na bado sijamaliza, bado tunaendelea. I, your what? I, your God, will make you great. And not only great, but beautiful again. Machungu inakutoka leo. Yesu atachukua kitambaa. Mwambie mwanangu, never again. Mwanangu, never again. Umelia vya kutosha. Never again. A place is what you'll be full of joy forever and ever. Nations and kings will care for you just as a mother nurses her child. And that is when you will know that I, the Lord, have saved you from everything that has ever hurt you. Wapendwa, Mungu ako na nyinyi. Wapendwa tu, Mungu ako na nyinyi. Hiyo ndo naweza nikasema Mungu ako na nyinyi. Don't fear. Don't fear. Don't fear. Ukiangalia nyuma ukiona hakuna watu, don't fear. Kuna mtu mmoja anaitwa mwanaume Yesu. Hakuachi hivi hivi. Hakuachi hivi hivi. Ako na mapenzi ya dhati. Mwimbaji mmoja akaimba, you are all that matters. Mama askofu akaimba akisema, umenipenda Mungu, umetuma mwanao Yesu.
Ili aje niokolewe.
Let's go again. Umenipenda Umenipenda Mungu.
Umetumana mwanao Yesu ili aje mimi niokolewe.
Naye baba akaimba akisema, kumbuka Bwana Mungu. Wewe ni nini?
Weni
Msaada yako inatoka wapi?
kimbilio langu
Kumbuka Bwana.
Mungu,
Msaada yako inatoka wapi?
kimbilio langu.
Msaada yako itatoka wapi? Mungu amekupenda kiasi gani? God has loved you so much, my brother and sister. Mungu amekupenda kiasi ya kwamba ukiguswa unapatana na mwenye wewe. Ukiguswa unapatana ama atapatana na mwenye wewe. Mwenye wewe amenituma siku ya leo, utachipuka tena. Utachipuka tena, utarejeshewa, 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 utarejeshewa. Masaa bado haijaenda, mpendwa, utarejeshewa. Masaa bado haijaenda, mwenye wewe ameongea akisema utarejeshewa. Mwenye wewe ameongea utarejeshewa. Masaa haijaenda. His timing is always the best. Na ukirejeshewa, anasema nitakuweka mahali adui zako watakuona ukifanikiwa. Mpendwa, utarejeshewa. Nani amesikia hiyo? Mtarejeshewa, mtarejeshewa. Wapendwa, mnapendwa, mnapendwa sana, mnapendwa sana, mnapendwa tu sana, mnapendwa tu sana. Nipate mtu mmoja ainue sauti yake na aseme, one thing I know is that my God.
Will never fail me.
Sing it again.
One thing
Imba ikitoka kwa moyo.
I know, my
Imba ikitoka kwa moyo. Ambia Bwana Yesu.
will fail me.
Ambia Bwana Yesu. Twende tena, one thing.
One thing
What is that one thing you know?
I know,
What is that one thing you know? What is that one thing you know?
my God will never fail.
Mara ya mwisho, one thing.
One thing I know, my God will never fail me.
Mungu hawezi akakuangusha. Mungu hawezi akakuangusha.
Mungu hawezi akakuangusha. Hata ukiwa umezungukwa, hauna pahali pa kwenda, kuna mwenye wewe anakupenda. Mungu hawezi akakuangusha. Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha. Mandugu zako akikukataa, hadi hata wakikurushia matusi kiwango gani, one thing you know, one thing you know, your God will never, ever fail you. He will never. He will never. Hiyo nyimbo unipatianga nguvu, because every time I can sing that song, that song, the testimony is right here. That song, the testimony is right here. Mungu amemtoa mbali. Akianza kueleza maisha yake kuanzia mwanzo, unakaanga chini, unauliza Mungu, Mungu, mbona unipite mimi? Mbona unipite mimi kama ulimkumbuka? Mbona unipite mimi kama ulimkumbuka? Akiwa hatakikani na watu, kila mtu akiwa amemkataa, Mungu bado alimkumbuka. Mungu bado alimkumbuka. Akiwa hatakikani. Siku hizi anatembea, unasikia tu mtu, mzee Shalom, mzee habari. Siku hizi anapewa heshima. Mbona wewe ukose? Mbona Mungu asikukumbuke na wewe pia? Why? Why? Ujitolee namna hiyo. God cannot fail you. God cannot fail you. He cannot fail you. He cannot fail you. My time is up. My time is up. But I want us to sink. Hiyo wingu nataka tuingie ndani kidogo tu. Sema na Bwana kile unataka, kile chako kilichopotea, ambia Bwana sasa amesema utachipuka tena, utarejeshewa, utarejeshewa. Nipate beat ya worship. It's a time of worship.
Mwambie Baba asante. Mungu ameongea na roho yako, ameongea kwa anga yako, kasema utachipuka tena, utachipuka tena, utainuka tena. Mungu amekuona, Mungu ameona nyumba yako, Mungu ameona maisha yako. Pendwa, utachipuka tena. Ni neno la Bwana. Just thank the Lord because of his word. Itatendeka hivyo, itafanyika hivyo kwa utukufu tu wa jina lake. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi, ya mikono imenyoshwa juu. Ushukuru Bwana kwa makofi mazuri, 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 mazuri. Tumshangilie Yesu, piga vigelegele. Amen. Asante sana mchungaji ambaye amehubiri leo, Joel. Mungu akubariki na kuzidishie neema. Muda wetu unazidi kusonga, kwa hivyo naomba tukiwa tumesimama hivyo kwa heshima, wageni wetu, niweze kumleta mtumishi wa Mungu baba yetu Bishop Robert Elia Wafula aweze kuendelea na ibada. Karibu sana dadi. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Naomba mketi tafadhali. Naomba mketi kwa dakika chache hizi. Nachukua nafasi hii kumpatia Mungu utukufu na sifa kwa ajili ya vijana wetu, yani Gen Z katika nyumba hii, ambao wameweza kutuongoza kwa ibada kwa kiwango kisicho cha kawaida. Hii huduma tuko na nafasi ya wamama, tuko na nafasi ya men ambao ndio waliongoza ibada ya Jumapili iliyopita, na leo ni Gen Z. Na kuendelea sasa, ninachukua usukani ili nipiga pige, kisha baadaye tena nitarudisha hiyo mpira tena kwao, maana katika kiwanja huwezi kucheza peke yako, utoke huku ukienda kufunga, lazima uwe na watu mnaingiliana, unapeana, nacheza, napeleka pale. Na vile vile ni furaha yangu kuona watu wengine wakiinuka na wakikua ili waendelee na hii kazi ya Mungu. Ni heshima kubwa kuweza kushirikiana katika ibada hii na Mheshimiwa Oburu. Ndugu yako alikuwa anafanya hivyo nafanya. Alikuwa akija huku Jumapili, ikimkuta huku lazima aweze kuja na kukaa pamoja nami katika ibada. Na kuna kitu nilisoma kutoka kwake, sio mwanasiasa tu ambaye angeingia kanisani na aongee siasa, ama aingie tu akiwa lengo lake ni kuongea yale akonayo na atoke. Alikuwa akiingia alafu anaketi, anatulia, anajua masaa ya Mungu ni mpe Mungu. Alafu akitoka anaenda kwa kiwanja, anaendelea na shughuli za kikazi kama vile alivyo na huo mwito. Na nimeona unafuata hivyo hivyo na wale viongozi ambao uko nao, ninawapongeza. Mungu awabariki sana. Ninajua mko na kazi iko mbele yenu. Sasa hivi mnaondoka kuelekea kwa mkutano mlio nao. Mlikuwa mna nafasi ya Wafula ni nani, lazima muende kwake. Mungeamua mkapumzika ili muende kwa shughuli zenu, lakini mumemheshimu Mungu aliye ndani ya Wafula, mkakuja kuwa nami. Na mimi nasema asanteni sana, hata kwa sababu ya upendo ule mko nao na mimi na huduma hii ya Shalom Miracle Church. Asanteni sana magovernors, Mheshimiwa Governor Gladys, Mheshimiwa Governor Otuoma, na vile vile Mheshimiwa Governor Abdulswamad wa jimbo hili la Mombasa. Amenieleza na hata dalili zake zilikuwa zinaonesha kwamba hasikii vizuri. Kwa hivyo tukiwa tuko ofisini akapigiwa simu kwamba daktari wa kumwangalia yuko tayari, Akimbie huko ili aweze kushughulikiwa, atibiwe, ndio aendelee na shughuli. Ndio maana hakuweza kukaa, lakini alihakikisha timu yote imeshafika na mumeona maneno yote vile inaendelea. Otherwise, mimi nataka tu kabla niweze kuwaleta hawa waheshimiwa na wabunge na women rep kutoka Busia, nimeona wengi mnamjua mbunge wa Lang'ata, wanakujua sana hawa watu wa Shalom hapa, wanakupenda. Na kila mmoja wenu. Governor Gladys Wanga alikuwa amesema kwa sababu ya muda huenda tusiongee sisi wote, lakini mimi ningependa kwa sababu kuna hizo dakika kiasi fulani tumeacha kwa ajili yenu, itakuwa heshima tu ili kwamba kila mmoja aweze kujitambulisha kwa hawa wapendwa. Na kwa hivyo nitakuwa na maombi, nataka kuwaombea hawa viongozi hawa wanahitaji Mungu sana kwa safari ambayo wako nayo, na niwaombe tu ya kwamba mkae pamoja, wale vijana ambao mko katika hiyo chama, muelewe ya kwamba kwenda mbele unahitaji mtu wa kukusaidia na kuongoza, kukuelezea vile kulivyo, na msisukume huyu mzee sana, maana yeye hawezi kukaa kwa hiyo nafasi milele. Ako na masaa yake, anafanya tu kuwapangia pangia mipango, alafu baadaye anasonga kando anasema haya. Sasa msisukume yeye mkaja mkaharibu, maana hata ninyi mtakuwa wazee siku moja, watu watawasukuma. Kwa hivyo kuwe na heshima, kuwe na heshima tu, mpatie nafasi dakika zake. Uwezo ukaelewa, lakini mimi nataka nikwambie, kama mimi hapa nawaambianga sitaacha hii kazi ati nikiwa nimeisha mpaka siwezi kutembea. Hapana, nitaacha tu, angaa ni enjoy tu kidogo kukaa bila kwamba kuna stima natakana ilipwe, sijui kuna nini, akili yangu haipigi hiyo. Nitulie. Sasa hata yeye anawapangia tu, ni kupanga panga, kupanga panga, na ni vizuri kutulia, kutulia tu, maana you never know what God will do for you. Na nikwambie, usidharau mzee aliyeko mbele yako. Siku moja utafika huko, utafika kwa hiyo uzee. Na maajabu mengine ni kwamba pia kuna uwezekano mtu asifike hiyo miaka. Kwa hivyo kuwe na heshima tu kiasi, alafu maneno itakuwa sawa. Mjumbe wa Lang'ata, hiyo maneno umeniambia kwamba unataka hiyo ingine, utaona tu. Saa hii nataka kuomba, nasikia uwepo wa Mungu uko hapa kwa sababu ya kuinua viongozi wengi. Na hawa viongozi vile wamekuja hapa, mahali wameketi, mahali wameketi, roho ya uongozi wakiondoka wanaenda na yao kwa kichwa yao, na kuna ingine imebaki kwa hii nyumba kuinuke viongozi wengine hapa. Na maneno yangu ninapoenda kuwaombea, muelewe hivi, mhubiri wa leo amesema utachipuka tena. Kama watu walifikiria ni mwisho wako, basi waelewe you are coming back stronger than you used to be. Why? Because the backing of God is together with you. Na Mungu akiwa na wewe, Mungu akiwa na wewe, utapenya tu, utatoboa, utafaulu, utashinda. Na sio usiku mchana wakiangalia, ndio waogope, wajue ni Mungu anaweza. Amen. Nataka tu mkae hivyo. Alafu hii ni very special, dakika 5, very special. My cry for these leaders. It's my cry. Kumuita Mungu tu asimame na wao. Naisikia ndani ya moyo wangu, nasikia niko na huo mzigo, nasikia kuwa intercessor wao, nasikia kuwalilia kwa Mungu, nasikia kuwapigania kwa anga, so that they can work together strong kwa ajili ya nchi. Dakika 5 mkiwa mmeketi, niingie kwa hii worship. Wewe imba na mimi ukiwa umetulia hivyo. Ndizo dakika 5 zikiisha, takuwa nimemaliza maombi.
Alafu niwapishe watusalimie wakati wanaondoka. Thank you, Holy Spirit of God. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Bwana wa mabwana. Oh, oh, oh.
Baba, ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana wa majeshi.
Wewe, Baba,
Unaweza. Kuria la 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 ba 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 ba.
ni wewe Baba,
Ukiongoza tunafaulu. Bwana Yesu wewe tawala milele.
wewe, Baba,
Oh, shakata ya la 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 la.
ni wewe Baba,
Utokeze ukatawale, ni